Halo, shalom. Wakati fulani Mheshimiwa Rais wa Marekani, Rais Donald Trump aliwahi kusema maneno. Maneno yale yalienda moja kwa moja of course kwa mataifa ya Kiafrika. Maneno hayo nayajua bila shaka. Lakini mimi natafakari siku zote kwamba je, yale maneno ambayo mheshimiwa aliyasema yalikuwa ni maneno ambayo hayakuwa na maana, hayakuwa na ukweli ndani mwake juu ya Waafrika, manake sisi, si ndio? Hayakuwa kweli na maana katika yale maneno yote ambayo aliwahi kuyasema mle ndani, baadhi yake hayakuwa na jambo la kujifunza. Nikutafakarishe maneno hayo, nayakumbuka, yalisemwa, ndiyo yaliumiza, ndiyo yalikuwa ni ya ukweli kabisa, ndiyo yalikuwa na moja kwa moja yakimlenga Mwafrika, manake wewe na mimi. Lakini je, yale maneno yalikuwa si kweli? Bila shaka, bila shaka utaungana na mimi kwamba yale maneno yalikuwa na asili fulani ya ukweli, yalikuwa na asili fulani ya nini? Ya ukweli. Unashangaa nini? Niko nashuka shuka hapa, nafanya mazoezi, napanda milima na kushuka pole pole, nafanya mazoezi, au sio? Kwa hiyo tukubaliane kwamba yale maneno yalikuwa na maana yake, kwa na maana yake, na ndio maana ukirudi nyuma ukatafakari vizuri utaona kwamba Afrika tunahitaji kupiga hatua sana, tunahitaji ukombozi mkubwa mkubwa ambao baadhi ya maneno yale aliyasema huyu mheshimiwa Donald Trump. Mimi naungana naye mkono kabisa, naungana naye kwamba maneno aliyoyasema, asilimia kubwa yale maneno ni kweli. We need to change, we need to change, we need to change. Africans tunahitaji kubadilika, tunahitaji kubadilika. Kwa hiyo tumwombee huyu rais Mheshimiwa Donald Trump. Kwa nini? Hebu nikwambie, hata kama ni unabii, ni mtumishi wa Mungu anatoa unabii. Unabii hauji kwa mtazamo mmoja, mtazamo chanya, basi utegemee unabii uwe mzuri na vitu vya namna hiyo. Hapana. Unabii unaweza ukatoka, lakini ukaja hata kwa mtazamo asi. Ni unabii wa kuumiza, ni maneno ya kuumiza, naona ya kuvunja moyo, lakini unabii, au sio? Sasa nisikilize, sisemi kwamba huyu mtumishi alitoa unabii, lakini alisema maneno juu ya Waafrika. Mimi yale maneno naweza nikasema kwamba ni kama aina fulani ya unabii vile. Kwa hiyo naungana naye sana kwamba mengi aliyoyasema ni kweli, ndivyo Afrika tulivyo, tunahitaji kubadilika. Nisikilize, sijui ukasema ninaposema ndivyo tulivyo, sijui ukaenda mbali zaidi. Namaanisha baadhi ya maneno ambayo aliyasema, naona tunahitaji kuyachukulia katika mtazamo chanya na kuyatendea kazi na kubadilika. Afrika kwa ujumla tutapiga hatua. Afrika itajengwa na Waafrika. Afrika itajengwa na Afrika. Naona ni kama hivi sasa, angalia Marekani baada ya kujiondoa, naona baada ya kujiondoa katika misaada mbalimbali, unakumbuka eh? Unajua, hebu angalia mtikisiko uliopo, angalia mtikisiko uliopo, si Afrika tu, nchi mbalimbali of course, lakini angalia Afrika, mtikisiko uliopo. Naona kwa nini? Kuna jinsi wa Afrika tulilala, tulijisahau. Kuna jinsi hiyo tulilala tukajisahau. Sasa leo unasema alitukana, alifanya fanya hivi. Hapana, hapana. Wakati mwingine ukweli unabaki ukiwa ni nini? Ni ukweli, au sio bwana? Wakati mwingine ukweli unabaki ukiwa ni ukweli. Tunahitaji kubadilika wa Afrika, tunahitaji kubadilika na bila shaka usishangae najirekebisha hapa bwana. Kwa hiyo tunahitaji kubadilika la Afrika na tumwombee sana huyu mheshimiwa Donald Trump. Mimi namuunga mkono, tumwombee. Ndani mwake kuna chembe chembe ya kimungu. Ndani mwake huyu mheshimiwa kuna chembe chembe ya kimungu. Naona tumwombee sana. Shalom.